Karibu tena washikaji zetu ambao mnatutazama sasa hii hapa. Mimi ni Simple the Boy. Hii hapa ni Break time ambayo tuna enjoy story kidogo na nini na vitu kama hivyo, tunapokuwa pia na washikaji zetu ambao tumewaalika kuingia hapa tuweze kupiga nao story, kushare kile ambacho wako nacho na nini na utaalamu wa vitu ambavyo wamezaliwa navyo. Huyu hapa jirani yangu pembeni ni mshikaji wangu East African comedian Mkwere. Ladies and gentlemen, huyu hapa niko naye kwenye break time hii hapa. Stay home. Mkwere, karibu sana bwana.
Asante bwana.
Uko fresh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jina la NIDA wanaolitambua ni lipi kwako?
Mimi naweza nikasema jina taslimu naitwa Hemedi Halifa Maliaga.
Maliaga.
Hilo ndio jina langu rasmi kabisa ambayo wazazi wangu wamenipatia.
Kutoka wapi?
Mimi kwetu ni Morogoro, Ngerengere vijijini.
Hapo karibu tu.
Ya, ndio nilipokaa.
Mji kasoro bahari.
Ya, kabila ni Mkwere.
Mkwere kabisa mwenye original vipi bwana. Mkwere, takriban miaka mingapi ya nyuma uliingia kwenye sanaa na hukutaka kuifanya sanaa ya uigizaji wa serious ukaamua kufanya sanaa ya comedian?
Jinsi nilivyoanza kwenye sanaa mimi muda mrefu sana, ni kutangia mwaka wa 94. Nimeanza sanaa tangia 94 nikiwa shuleni.
Ngoma ngoma.
Ngoma ngoma, kipindi kile kama unakumbuka LOI darasa 7 wakimaliza tunawaita LOI.
Yeah. LOI umenikumbusha jina la zamani kidogo.
Wakimaliza LOI, umeona bwana, lazima tuwatengenezee michezo, ngoma na vitu mbalimbali hususani kwenye masuala ya sanaa. Kwa hiyo tangia mwaka 94 nakumbuka. Tena 93 mwishoni mpaka 94 ndio nilianza katika mazingira ya kuingia kwenye sanaa.
Okay.
Unaelewa bwana? Mpaka sasa hivi nipo.
Of course niko na Mkwere hapa. Kuna wengi wanakujua na wanahitaji kujua vitu vingi sana kutoka kwako. Of course kuna watu ambao walikuona baada ya marehemu Max kufariki wakakuona umeingia kwenye Kaole. Wanahisi kwamba sanaa yako ilianzia pale. Sanaa yako kufika Kaole wakati umeshakuwa mkubwa na nini na vitu kama hivyo.
Sanaa mimi kama nilivyokuambia nimeanza tangia mwaka 93 mwishoni mpaka 94 nikiwa shuleni. Nilipotoka hapo shuleni mimi nimesoma shule ya msingi Mugabe pale. Nilipomaliza Mugabe nikaenda shule ya sekondari Makongo, Makongo High School. Nimesomea pale na kama unavyojua mastaa kibao Makongo wametokea na mimi nikiwa mmoja wapo. Baada ya hapo nilipomaliza shule ya sekondari nikaenda mpaka form 5. Baada ya form 5 nilichia kati nikaingia kwenye vikundi vya sanaa. Kwa hiyo vikundi vya sanaa nilivyoanza navyo ni vingi sana. Nakumbuka ilikuwa mwaka 99. Ya, 2000. Nikaanza vikundi, kuna kikundi kimoja kinaitwa Kideose kilikuwa pale Sinza, nilikuwa na Wabogojo yule mzee wa kujikunja kunja. Nilipotoka hapo nikaenda kundi moja linaitwa Da Talent ambayo ilikuwa makao makuu pale Msasani. Alafu nikaenda kundi la nani la rangi ya chungwa la Mr. Chuzi.
Chuzi Kiangala.
Ya, Kiangala. Baada ya kutoka hapo nikaenda kwenye kundi la nani la Kidedea. Mr. Jengua. Baada ya kutoka kwa Kidedea ndo tukaja kufanya interview, nilikuwa mimi na Masele Chapombe. Bahati nzuri director ambaye kipindi hiko wa Kaole, Christian Tumwenga, alikuja kutukubali sana mimi na Masele Chapombe. Hususan tukiwa katika mazingira ya comedy. Alikuja kuchukua tukafanya interview na tukaitwa, nakumbuka ni mwaka 2002, 2001. Kwa hiyo tulipoenda pale Kaole tukaenda kufanya interview. Tulikuwa wasanii wengi, tulikuwa wasanii kama 500. Umeelewa? Tulifanya interview pale lango la jiji. Bahati nzuri huwezi amini tukapita mimi na Masele. Kwa sababu watu wengi wasanii pale wa vichekesho walikuwa wanahisi kwamba kuvaa vibaya, kuvaa vitumbo sio nini ndio uchekeshaji. Sisi tulikuwa tuko kawaida tu. Sanaa tuliyofanya na story tuliotengeneza, hata Christian Mwenga naye alimfurahisha akasema nyinyi mnaweza. Ndio bahati nzuri tukaweza kuingia Kaole. Lakini kipindi hicho mimi naingia Kaole, Male Max alianza kusumbuliwa na maradhi. Wakati huo alikuwa Mwananyamala. Sasa Zembwela alikuwa peke yake. Alikuwa hana mtu wa kuweza kufanya naye kipindi, alikuwa anaomba baadhi ya watu tu wako mle mle kama kina Mainda na watu wengine. Sasa baada ya Male Max kuumwa na hatimaye kufariki, basi inabidi sasa mimi na Masele tuingie Mizengwe. Ndo Kuanzia mwaka huu mpaka sasa hivi nipo Mizengwe.
Kwa hiyo hukupata nafasi ya kupiga story na marehemu Max?
Nimepata nafasi mara nyingi tu, ila sijawahi kufanya naye kazi. Lakini katika watu ambao walionivutia katika sanaa hii mpaka naingia kipindi kile nasoma Kongo ni Mzee Majuto na Marehemu Max.
Na kwa sababu ulikuwa unafanana naye ama?
Sio kama nafanana naye, niko fani sana ya kichekesho, ya vichekesho napenda. Na kipindi hiko wale ndio walikopo wako juu.
Ulishawahi kufananishwa naye?
Mara nyingi sana, na hata asilimia tuseme nusu ya Watanzania wanajua Marehemu Max mimi ni kakaangu.
Kuna historia gani ambayo unayo ambayo unaamini hii pia ilichangia mimi kujua kwamba watu wananifananisha na marehemu Max? Yaani kuna tukio ambalo lilishia kutokea?
Kwanza katika muonekano wangu mimi, hata mimi mwenyewe nahisi jamii inavyonifikiria wako sahihi. Jinsi ninavyofanana naye, rangi yangu, kabila letu moja, hata staili ambayo ninayofanya mimi ya comedy ni sawa na Marehemu Max, kwa sababu Marehemu Max comedy yake alikuwa anafanya natural, sawa? Sio kama alibadilisha sauti au alifanya tofauti. Ndio kama mimi nilivyo, sauti yangu hii ndio sauti ninayofanyia kazi.
Ndio hiyo. Hem, turudi kwa sasa hivi. Sanaa ikoje ya uigizaji wa comedian?
Sanaa ni nzuri na ukitendea haki ina mafanikio mengi tu ambayo unaweza kufanya. Lakini kama unaichukulia sanaa hii ya vichekesho kama part time tu, basi huwezi kufanikiwa. Lakini iko vizuri kwa sababu ina fursa nyingi. Umeelewa? Na kama una kipaji kweli, sasa hivi ndio muda wa kujulikana, kwa sababu utandawazi uko umekuwa tofauti na zamani. Zamani stesheni zilikuwa chache. Zamani mtu hata kama director anakunyanyasa anakuambia leo urekodi, unalia, unamuomba, hata pesa unabidi umpe. Tofauti na sasa hivi, ukiwa na kazi yako na simu yako unatengeneza vituko, unafanyaje, watu wanakufahamu. Naamini kwamba kuna watu wengine mastaa kuliko hata mimi nilianza zamani. Lakini kwa ajili ya utandawazi wanafanya kazi nzuri. Sisemi kama wanakosea, wanafanya vizuri na wako vizuri. Kwa hiyo wanapata mtu pesa nini kupitia mitandao tu, mtu anaingiza pesa yake. Tofauti na sisi ambaye mtu zamani unasubiria mpaka mwisho wa mwezi au mpaka mkataba uishe ndio upate pesa. Lakini sanaa ipo na inalipa sana, hususan wa uchekeshaji. Unajua mchekeshaji ni mtu mmoja maarufu sana kuliko hata anacheza siasa Trump. Na anajulikana sana. Yaani iko hivyo duniani. Iko hivyo. Mchekeshaji ana thamani kubwa sana kama ukijitambua.
Ulishawahi kutoka nje ya nchi kwa ajili ya uchekeshaji?
Mimi nishai kwenda Kenya, nishai kwenda Uganda. Na kipindi nishakuwa kule kule Kenya, nani Uganda, nilikuwa balozi wa mtandao mmoja wa simu ambayo uliingia hapa nchini. Zamani walikuwa wanaita Give us a Name. Zamani sana mimi nilikuwa balozi hapa nchini kwa ule mtandao. Hii kazi yetu ya sanaa, kama usipojishughulisha unafeli sana.
Utafeli.
Utakuwa kama Zembwele anasema umaarufu kunuka. Unajulikana sana kuliko kitu ambacho ulichokuwa nacho. Kama unashughulika vizuri, unajipanga vizuri, unajituma, unafanikiwa. Wapo wengi unawaona wachekeshaji wanafanya hivi, wanafanya hivi. Ingawa wengine hawataki kujitangaza, lakini wanaojitangaza tunaona.
Unajua watu wengi wanakuona kwenye maisha ya uigizaji kwenye TV, Mizengwe. Ushanielewa? Hawajui lifestyle yako ikoje ya maisha ya kawaida baada ya wewe kuvaa nguo kama hizi na kuendelea na shughuli zako. Hebu kidogo utuambie, Mkwere anajivunia nini kwenye mafanikio yake?
Mimi kama nilivyosema mara kwanza, mimi na familia yangu, na maisha yangu, na biashara zangu, na kwangu. Sijui umeelewa?
Mizengwe ilikuwa ndani ya familia ya Kaole, baba mmoja mama mmoja, na mpaka leo.
Ndio. Kwa sasa hivi tuko tofauti.
Lakini jina la Mizengwe limebaki pale pale.
Sisi kundi letu kwa sasa hivi ni Cash Cash Arts Group, ila kipindi bado Mizengwe. Yeah.
Una familia ya watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne, wa kike watatu, wa kiume mmoja ambaye ndo wa mwisho.
Ukimchunguza ana miaka mingapi?
Sasa hivi ana mwaka mmoja na kama miezi 8.
Wa kwanza?
Wa kwanza nimemzaa, amezaliwa 2006, mke wangu alimzaa 2006.
Eti mke wangu.
Maki ningesema nimemzaa mimi nitakuwa nimekosea. Maana yake mwenye mke ni watoto. Nani? Mwenye watoto ni mke.
Mwanao wa kwanza ulivyomchunguza umegundua anapenda nini?
Mwanangu mimi wa kwanza anapenda sana kusoma kiukweli. Kayuko kabisa kwenye sanaa. Ila mwanangu wa mwisho ambaye wa kiume, naona kabisa huyu ni comedian. Kwa sababu ana baadhi ya vitu anavyofanya huwa mimi vinanifurahisha sana. Yeye hajui, ingalau hajui kuongea, lakini kuna vitu anavyofanya ni comedian. Lakini asilimia kubwa ya wanangu wote ambao walikuwepo Wanapenda elimu. Na mimi napenda wafanye hivyo kwa sababu hata kama baba yao sijasoma vizuri wao wasome.
Tukiwa kwenye ukweli wa maisha, mama watoto wako ambaye ndo mkeo, naamini hukuanza naye udogoni mpaka leo, ulishapita kwenye mahusiano mengine.
Yeah. Ndio. Ndio.
Naomba tukumbushe mahusiano yako ya mwisho kabla ya kumpata mkeo yalivunjika kwa sababu gani?
Ukorofi.
Wa kwako.
Huyu mwanamke wa kwangu kwanza nilikuwa naye alikuwa mkorofi sana. Maana hata hapa na alama hizi zote ni alama, hii zingine ziko huku na alama kwa sababu ya ukorofi. Alikuwa na wivu. Umeona, alikuwa na wivu sana, lakini unajua mtu mwingine anaweza kuwa na wivu sana mwenzako, lakini sio kama unampenda kutoka moyoni. Ila ukawa na wivu tu mradi kujionyesha kwamba mimi sifanye. Yaani unamchunga mwenzako lakini wewe hujichungi. Kwa hiyo hilo ni kubwa sana ambalo siwezi kulisahau. La wivu na ugomvi mara kwa mara. Maana inaweza kaanzisha mtiti sehemu yote, ajui kama uko na nani, uko na nani, ugomvi unaanza. Sasa nikikumbuka huwa naumia sana.
Dedication kwa Nachi, of course, ndo maisha yalivyo. Ndani ya familia yako kiujumla pale, ni jambo gani waga unalifanyaga hadi familia ikiona wanaona da, yani baba yetu bwana au mume wangu ni yushu sana yani.
Mimi saa nyingine naweza nikakurupuka siku yoyote iwe Jumamosi, kwa sababu mimi nimejiajiri mwenyewe bwana. Jumamosi, Jumatatu naweza nikakurupuka mimi nikachukua fagio langu, nikafagia, nikafagia vyoo, nikadeki, umeona bwana. Hata kama kuna sufuria pale zimepangwa, dada wa kazi amechelewa kuamka, mimi naosha. Hata dada akija, baba, mimi anaitwa baba. Mbona nani, leo zamu yangu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Hata familia yangu naweza kukaa wakacheka, ngambia mke wangu leo. Siku nyingine mimi naweza nikapenda sana mambo ugali ugali ni samaki nini, naambia hebu lete nyanya nikate mwenyewe kachumbari.
Tukija kwenye masoko ya CD na nini na vitu kama hivyo, tunaweza tukaja tukakuta CD yoyote ya kwako?
Ya kwangu zipo nyingi, tumecheza na kundi langu tu. Mimi unajua mimi sijacheza sana filamu hizi za nje. Na nilikuwa na maana yangu kuto kucheza, lakini kuna kazi ambayo nilifanya na wenzangu zipo CD kama 5. Kuna ugonjwa mradi, kuna Washenga, kuna Kashikashi 1, Kashikashi 2, umeelewa, kuna Mstaafu. Hizo kazi ambazo nilizofanya ndio
Kupitia ugonjwa huu, I mean janga hili la coronavirus, umeshawahi kujifukiza
sana sana. Hata leo hii nimejifukiza.
asubuhi?
Unajua mimi kujifukiza, hata waziri aliongea kwamba haya mambo yapo, yalikuwa bado kipindi hicho. Hata mwenyewe nishajifukiza sana. Nataka kirudi nyumbani kwetu kijijini, huwa mambo hayo ni ya kawaida. Na kweli naona kidogo badiliko. Kwanza unajua ukijifukiza hata mwili unakuwa mwepesi, maradhi mengi yanatoka kwenye mwili. Ni kweli sahihi, yani ni hivyo.
Bwana wewe Megamix yako unachanganya nini na nini?
Mimi naweka mkaratusi, mchaichai, mpela pamoja na nani na tangawizi na limao, vitu vitano. Mimi kama mimi.
Maswali yangu mawili ya mwisho, Mkwere, nikuache ukaendelee na shughuli za kawaida.
Ndio.
Ukiwa upate usingizi usiku, kitu gani unakifanya? La kwanza. La pili, kwenye kundi wakikuudhi, huo unafanyaje ili kuituliza nafsi?
Kwanza mimi hata wenzangu ambao tuko nao wanajua mimi na hasira za karibu sana, lakini ni mwepesi kusamehe. Ndio nilivyo maisha yangu. Hata mke wangu au familia yangu, hata wenzangu ni kundi wanaelewa hivyo. Kwa hiyo kama mimi mtu kaniuzi, huwa mara nyingi naondoka hiyo sehemu ili nisije nikajibizana tofauti tukaanzisha ugomvi. Huwa mimi naondoka.
Hilo umejibu la kwanza. La pili?
Tengwe nini, huwa sisi tunatunga wenyewe. Kwa hiyo kama kipindi siku ambayo nakosa usingizi, huwa nainuka, nachukua daftari langu, naandika vile vitu ambavyo ninavyoviwaza ambavyo vinaweza vikafanya kazi yetu ikaenda vizuri. Kwa hiyo mara nyingi mimi usiku kama sina usingizi huwa natunga story ya michezo yetu. Natumia muda huo kwa ajili ya kutunga michezo yetu.
Tukiacha sanaa ya kuigiza, una kipaji gani kingine?
Mimi kipaji nilichokuwa nacho muziki, kucheza.
Wewe ni shabiki wa timu gani ndani ya Tanzania?
Mimi Tanzania bana, mimi ni shabiki wa timu ya Simba. Simba Sports Club.
Nini kinakufanya uvutiwe na Simba?
Yaani mimi nashangaa nimeipenda Simba tu, wala sijui. Na huwezi kuamini sasa mimi na mpira vitu viwili tofauti. Yaani hata ukiniuliza mchezaji fulani nani nani mimi huwa sijui.
Yaani hata siku kama mimi nikitaka kugombana mke wangu nimwambie, akisema uko wapi niambie naangalia mpira, kitu ambacho hatuelewani. Na anajua.
Kwamba sio mpenzi mzee.
Sio mpenzi sana.
Wewe unapenda kusikiza matokeo tu.
Ila timu yangu ni Simba. Sijui umeelewa? Na mara nyingi sisi wasanii, especially sisi wachekeshaji, maisha yetu tunayoishi ni maisha yetu halisi. Tofauti hata wengine mastaa ambao nafahamu waigiza. Asilimia wewe chunguza sana, waangalie wasanii wachekeshaji, maisha yao ndio halisi. Kama hawana hawana. Si umeelewa? Ile siku kujikweza kwenda kukodisha gari, siku kufanya, sisi huwa hatuna. Sisi hatuna. Hata hao wanaongea wanajitangaza sijui nini, sijui nini. Kaka, mimi unaniona hivi, unaona mimi mchekeshaji. Lakini maisha ninayoishi mimi, hata wengine wanajitangaza sio kufanya kitu fulani, hawagusi hata kitu kimoja. Lakini hata siku moja hujawahi kuniona Mkwere anafanya kitu fulani. Ila wanaonifahamu mimi, wanaonijua kwa karibu, anasema Mkwere, wewe uko vizuri. Mimi sikufichi kupitia sanaa hii, ila na maisha. Maisha yangu ninayo, ila sitaki kuweka wazi.
Vipi kuhusiana na kundi lako la Mizengwe? Wote pia maisha yao ni kama yako?
Unajua hata vidole vinatofautiana. Lakini nikisema kwamba wa Mizengwe, ndugu zangu wako vizuri nao. Maisha yanakwenda. Nikisema wako vizuri na maana hata yeye mwenyewe akikaa naona niko vizuri. Inatosha. Sio mtu uko vizuri mpaka uwe labda useme ujenge nyumba ya ghorofa au ufanye kitu fulani, lakini kama una sehemu yako ya kujistiri, maisha yakaenda, familia yako kala vizuri, nasema wako vizuri kwa sababu hata mimi mwenyewe kama ninaweza nikawa zaidi kuliko wao, lazima nitawapunguzia kidogo, sio pesa wala nini, hata idea wanaweza wakanifikia. Kwa hiyo wako vizuri, tuko vizuri binafsi.
Nani? Of course, Mizengwe kama Mizengwe. Nani anakuchekesha sana pale kwenye ile kundi?
Yaani sisi tuko kama pair, lakini mtu ambaye anaweza sometime akanichekesha hata nikiwa location ni mzee Smart. Yule mzee yule ambaye sio yule mwenye mvi, yule mzee Smart. Kuna mambo maneno yake mengine bwana, mimi kiukweli hata simuelewagi yule mzee, anatoaga wapi.
Unahisi kama sio mzee,
Sema basi mtu mzima.
mtu mzima.
Mzee Smart namkubali sana. Yaani kuna maneno yake ya kufyatua hapo kwa hapo. Sio mimi, wote kwenye kundi tunafurahi. Maki sisi tuko watano.
Unapomaliza interview hapa ukisema naenda nyumbani, unaelekea wapi?
Naenda Kimara. Mimi nakaa Kimara, Bonyokwa au Mavulunza. Kule mimi ninapokaa. Angalau barabara za kule kidogo.
Karibu uongee na nchi yako.
Ile barabara ile ya Kimara Milenia, shule ya Milenia. Kule bwana uongozi inabidi utuangalie sana. Ile barabara ni mbovu. Yaani sometimes mpaka watu wanasema wanakuja wakipita kule, ndugu rafiki zangu, Mkwere unakaa huko Mbona barabara mbovu sana? Kwani hamna viongozi huko? Nasema ndio hivyo, inabidi tusubiri labda fungu bado. Lakini kiukweli barabara Milenia ya tatu Kimara njia ya Bonyokwa ni mbovu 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 sana.
Kama iko Dar es Salaam.
Kama haiko Dar es Salaam. Yaani kule alafu sasa kuna hospitali kubwa tu, kuna shule, lakini ile barabara kiukweli ndugu yangu inanipa mawazo sana, especially kama niko mjini mvua imenyesha nawaza kurudi nyumbani. Nikiwa nyumbani mvua ikinyesha nawaza kwenda mjini. Yaani kule hata kama mama mjamzito ajifungulia njiani, haipitiki, ni mbovu mbovu mbovu. Nashukuru kwa kunipa fursa hiyo. Waliangalia hii serikali.
Mkwere, wakati unaingia kwenye tasnia au umeshafika fika huku kwenye Kidedea nini, ulikuwa unawaona mastaa ambao wanafanya vizuri, wakina Nina, wakina Nora, wakina Kisa, wakina Swinani, Sinta, waigizaji wengi, na pia ukaja kuingia kwenye Mizengwe ukaanza kuwaona wakina Uwoya, wakina Wolper, wakina Wema. Ni msanii gani wa kike alikuwa anakuvutia sana? Wewe umeoa kipindi umeshaingia Mizengwe? Tayari ushaingia Mizengwe, star kabisa. Lakini kabla hujaoa ulikuwa pia una zoom watu hivi. Ni star gani wa kike alikuwa anakuvutia sana?
Wasanii hiyo hii tunaongea hii ilipokuwa huko.
Hiyo nyuma, nyuma.
Maana nikiongeza sasa hivi sio kasababisha ugomvi nyumbani kwangu.
Sasa hivi huwezi kuwa kabisa.
Mimi ambaye nilikuwa namkubali sana kipindi kile Wema.
Nini ambacho kilikuwa kinakuvutia?
Wema kwanza akiongea anakuvutia, sauti yake ina mvuto, sijui umeelewa. Yaani ana vitu vingi, yani muonekano wake, kauli zake, yani unajua ile hana sauti ya kupayuka ile, yaani ana sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
Ndio.
Yaani hata kama umekwazika. Unajua sasa na kina mama, kina dada nao wajitahidi sana kuongea. Unajua mwanaume naye, mwanaume Sauti naye inaweza kukupeleka mbali sana hata kwenye hisia zako. Hata kama una hasira kiasi gani. Umeelewa? Kwa sababu kumshika mtu hapa kimahaba na ukitumia sauti nzuri inamfurahisha sana mwanaume kubadilisha mawazo yake hata kama ana hasira.
Ushawahi kumuota Wema?
Kumuota bado.
Ushawahi kukutana naye labda mkapiga story hivi?
We mbona mara nyingi tunakutana naye.
Lakini hujawahi kumwambia hiyo?
Siwezi, na hiyo ndio maana nikwambia hiyo zamani.
Yes, ndio zamani hiyo. Hujawahi kumwambia?
Sijawahi kumwambia chochote.
Bahati nzuri ulikuwa hujaoa Wema akaja.
Hiyo sinema sasa, hiyo sinema ya Kihindi hiyo.
Yes, of course, wakati tunamalizana na Mkwere, hii hapa ni break washikaji zangu. Time yetu sio issue sana, inatutupa mkono. Mimi ni Simple the Boy, hii hapa ni break. Pia jirani zetu au ndugu zetu Vunja Bei Fashion Store kama unavyoona wanaendelea kunifanya mimi nionekane bora zaidi, lakini pia hata wewe una nafasi ya kuonekana bora kufika kwenye maduka yao ambayo ni yako Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Ingia pale na wana duka la watoto liko Sinza makaburini pale. Fika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati tunaelekea kwenye sikukuu ya Idi, unaweza kuchukua mavazi yako mazuri na kuyaweka kwenye kabati kwa ajili tu ya mtoko wa sikukuu ya Idi. Ila Azizi International Barber Shop bado pia anatuhudumia kadri awezavyo kwenye kipindi hiki cha coronavirus, huduma ziko vile vile.